Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Ukimuuliza yeyote yule matamanio yako maishani ni yepi, moja kwa moja atakueleza natamani maisha matamu. Hii ni ikiwemo kuishi pahali pazuri, kwenye nyumba bora, chakula kizuri, elimu, kazi, miongoni mwa mengine. Ila hilo halitimii kwa kila mmoja. Kwenye mitaa mbalimbali, hasa ile iliyostaarabika, taka hukusanywa kisha angalau mara moja kwa juma huchukuliwa na kwenda kutupa mahali maalum palipotengwa, jaani. Hapo panapotupwa taka, wengine kwao ndiyo makazi. Baba, mama, watoto wote hapo ndipo nyumbani. Leo katika makala Jamii Yetu, basi tunaangazia riziki jaani kwenye jaa la Gioto, wadi ya London, viungani mwa jiji la Nakuru.
Na kuwa na ugonjwa wa rheumatoid arthritis. Hii ugonjwa ilinishika 1984. Nimekaa naye mpaka wa leo, lakini kushindwa na kufanya kazi ni 2013 ndiye nilikalia wheelchair. Na halafu mbeleni sikuwa nakaa huku, nilitoka pande ya Nyandarua. Wakati niliona nimekaa sana na ugonjwa, baridi imeniweza, nikateremka na huku Nakuru. Nilikuja huku 22, 20, wacha niseme 2009. Kutoka hapo ndiye nimekaa huku Nakuru na kwangu nimeishi hapa kwa Gioto. Nilikujaga kwa ploti nikashindwa na kurent, nikatafutiwa pahali hapa Gioto nikaage. Sasa hapa ndiye ninaishi na watoto wangu, na niko na watoto 14, mmoja tu ndiye alipass 2014. Sasa niko na 13, na kati yao 13 niko na watoto 8 shule.
Nilikuwaga kwa maburoti huko. Sasa ni tukafukuzwa kwa nyumba nikakosa pesa ya kulipa kama niligonjeka. Ndio nilikuja hapa. Kukuja hapa ndio nilikaakaa, nikaona mtu ya kuniwekea nyumba ya mabati hii, unaona. Tulikuwa najaga na ile miti inaitwa miariki. Sasa ndio saa hii tunaendelea tu hivyo kurota plastiki tukiuzaga na makotoni.
Hapa ni Gioto, eneo ambalo taka zote za kaunti ya Nakuru zinatupwa hapa. Lakini mbali na kwamba ni eneo maarufu la kutupia taka, pia ni makazi ya nyingi ya familia zinazoishi hapa katika eneo hili la kutupia taka. Na hapa niliposimama ni kwenye boma la Margaret, ambaye yeye ni mojawapo ya familia zinazoishi katika eneo hili la Gioto. Margaret ambaye ni mama wa watoto watano, anasema kwamba hapa ndipo ambapo amelea watoto wake na kwa sasa pia wajukuu. Na kulingana naye ni kwamba mbali na taka hizi ambazo ziko kwa wingi, ukiona mizigo hii iliyojilundika kwenye boma lake, si kwamba ni taka, ni rasilimali ama ni zile bidhaa ambazo anaziuza ili kujipatia riziki yake ya kila siku.
Mi naitwa Rahab Njeri, mi ni mtoto wa Margaret Wanjiru wa pili. Ndugu yangu anaishi hapa, mi naishi pale pale mbele kidogo. Tukikuja hapa tulikuwa na shida. Mamangu aligonjekaga tukiwa kwa ploti, tukafungiwa nyumba ama tukaambiwa muhame. Sisi mimi nataka nyumba yangu ikae hivyo ama nilete mtu mwenye ataweza kulipa. Tulihama, tulikuja hapa, tuliunda tu kanyumba hivi na makaratasi. Tukakuja tukakaa hapa, tukakaa. Msamaria mema akakuja akatununulia mabati na akatuwekea mlango, tukuwa na mlango, tukakaa hapo. Sasa sisi hatukusoma kwetu juu ni kutafutia mama yangu akiwa mgonjwa ama ni kuenda shule. Tena pesa ya kulipa school fees tukuwa nayo. Sasa sisi tulikuwa tunaingia pale, tunatafuta kenye tunatafuta, tunakuja tunamwaga hapa chini, tunachagua, tunaenda tunauza, labda tunauza 100 ama 200. Na hiyo 200 tunanunulia mama yangu dawa.
Tukuwa na shida, shida yani shida kabisa. Tunamnunulia dawa, ingine tunanunua chakula, tunanunua unga ya saa hiyo hiyo. Kesho asubuhi hatuna nini ama nini. Mtu amka anaoga uso, anaingia pa, hata hakuna kuamshana, tunaenda pale tena tunaanza. Kuna kurudi nyumbani kuangalia mama kenye yako, tunapata unga pale, tunakuja tunapika uji, tunampea na kunywa. Mamangu alipona na tukaambia Mungu asanti juu ya kumponesha. Sasa tukaingia pale.
Kazi ya kulea watoto hapa iko namna gani? Hebu niambie.
Kazi ya kulea watoto hapa ni shida, juu ukikuwa na mtoto mdogo unasumbuka ukienda huko kwa magari. Lazima kama iko mwenye aendi kwa gari umuwashie, akuangalilie, na mkienda wote sasa wewe utakaa hapo chini na mtoto.
Tukiwa tu pale, changamoto ya kutafuta, unapata tu boyfriend anakudanganya, anakuambia aje, nitakusaidia wewe na mama yenu ili kimaisha, na mko pale nyinyi wote, mtu anakudanganya, unakubali, unapata mimba. Ai, akishajua uko na mimba anakuambia je, mimi sikujui. Unaona tena unaanza tena kuleta shida tena ingine home. Kwetu tuko na mandugu wawili na madada watatu. Sasa at least mmoja mwenye amenifuata alipata mimba, na huyo kijana hakumtupa, alimwambia tutaishi tu, hata kama hakuna kitu tutaishi, lakini tunakutania pale sisi yote. Akasema ni vizuri huyu ametuondokea, sasa wacha sisi tubaki. Mimi nikaona pale kafasi, nikasema wacha niende pale nijenge. Nikajenga hapo kanyumba tu hivyo hivyo, tena Mungu mwema akakuja akaniinua, bado tu niko pale. Watoto wangu ndio hao, niko na watoto wanne, vijana watatu na mkasichana kamoja. Sasa hivi kijana at least nimejaribu jaribu uto tu vitu ninaokota pet, plastic, mahende, metal, yani nachanganyisha kila kitu. At least kwa siku ninazieka pale juu nitapata unga na viazi pale na carrot. Tinga ya soko inakujaga, naokota plus hiyo machungwa, maembe, mananasi, yani kitu ya ukula saa hiyo food. Naleta tunakula na watoto wangu tunalala. Kenya napata naweka hizo vitu nauza hata kama ni wiki moja. Nachukua hiyo pesa na napeleka shule. Sasa tunaendelea tu hivyo. Mungu mzuri alitumaga wazungu wakuja wakatuchukulia watoto, watoto wakatuondolea watoto nyumbani wakapeleka boarding. Kijana wangu wa kwanza amemaliza shule, ako tu pale pale, tuko hapa tu. Sasa unaona tunatafutia wengine wakikuja si wanataka kukula na wanataka pocket money, ni sisi. Au tu ni school fees na shopping ndio wanafanya. Hiyo sasa ndio kazi yao, na sisi tunatafutia kitu ya kukula wakisha kurudi nyumbani. Tunaendelea tu hivyo na maisha. Msichana wangu tulikuwa hivi changamoto hapa tu hivi ndani ndio tulea wadogo, akahepa home. Ile kuhepa, unaona masomo yake tena ikarudi nyuma. After kukuja nikamtafuta nikampata, after kukuja nikamwambia rudi tu shule juu hakuna kitu nitaweza kukupe. Hata tukikaa hapa tusaidiani. Mimi nitajaribu venye nitafanya. Na unasikia pale ni kudanganywa, mtu anadanganywa, si ati mtu akudanganya akuoe. Akudanganya apate kenye anataka, arudi aondoke.
Alihepa akaenda kwa street ama alidanganya akaenda kaolewa.
Yeye alidanganywa, msichana wangu alitoka hapa akaenda sasa tao. Sasa baka tao ni faida gani? Si ni uchokola tu. Enda pale tena akaona maisha ya pale ni ngumu, tena akarudi. Kuja nikamwambia arudi tu shule. Sasa hiyo mambo yote ni mimi nagharamia.
Mlundiko huu wa taka ambao unaleta harufu si nzuri, wingi wa inzi na kero zingine si haba. Huenda kwako ikawa kero na hata mazingira ambayo ya kufanya kwamba uone kwamba huwezi kuvumiliana nayo. Lakini hiyo basi ni riziki kwa wengine. Na hii ndio inafanya kwamba familia zinazoishi katika eneo hili la Gioto hawachoki kuchokora katika taka hizi, kwani hapa ndo wanapata pesa, hapa ndo wanapata chakula chao cha kila siku.
Hapa ndio nimelelewa. Mimi nilijikutaka niko tu hapa. Sababu hapa ndio hata nilipata bibi yangu wapi? Tulipatania hapa. Na ni miaka mingi, miaka kama 20. Tumekaa tu hapa tukiwa watoto tu. Mimi kwanza sikuenda shule, acha nikwambie ukweli.
Hujaenda shule kabisa?
Hata.
Kwa nini?
Kama mzazi ana kitu utafanya nini?
Kwa Kuna wale ambao wanaishi hapa wanaona maisha ni ngumu, wanaamua kuwa majango. Ushapita situation kama hiyo?
Sisi ni majango tukiwa hapa. Sisi ni majango tukiwa hapa sababu unaona hata jango mwenye ko town. Mwenye unaona kwa street. Sasa unaona kitu wamekosa. Sasa utafanya nini? Unatembea tu huko raia. Unaenda kwa watu, wewe lete. Ukipata mzigo kama hiyo wewe unabeba, unaenda unauza. So far hakuna jango na kama sisi wenye tuko hapa. So far hata wale wako town. Si wana hustle wanachukua kenye wanapata tu kwa barabara, mtu anaenda anapima. Either upate chakula ya tumbo, si ni mzuri? Tumbo ndio tunaangaliaga kwanza zaidi.
Na pia kuna ile kwamba wengi ambao wanatafuta takataka wanatumia dawa za kulevya ili kwa ajili ya kuwatuliza kimawazo. Huwa mnatumia hizo dawa?
Hapana. Hapa hakuna hiyo. Unaona hizo dawa? Ile hii hakuna. By the way, labda mwenye amejiingiza na huko. No, hapa mtu anafanya kazi yake. Kitu ya kwanza kuna tunakunywa kadogo saa zingine. Kuna wale wanagonga gonga kidogo, lakini dawa ya kulevya hapana. Dawa ya kulevya hakuna. Tutumie hizo.
Kwa hivyo wakati niko hapa ninakuwa na shida juu wao watoto wanataka kukula, wanataka mavazi na kila kitu wanataka, na mimi sijiwezi. Kwa hivyo napataga mtu yoyote atasikia huruma ndiye ananisaidia. Kama huyu mzee amemleta huku, akiweza pata watu wanasaidiana, anawaletea mpaka huku kwa nyumba, analetewa kenye nitapewa hivyo. Karo za shule, si wengine watoto hawana masponsa, wako tu. Nikipata mtu akisikia mtoto amefukuzwa shule, amuone nje, anamuuliza, anampea karo, anarudi shule hivyo. Hiyo ndiyo maisha yenye ninakaaga. Na nikiwa hapa kwa nyumba nateseka sana juu sina mtu wa kunisaidia watoto wakienda shule. Nakaa mpaka watoke shule jioni, wakiniacha wanafunga gate na mimi nakaa huku ndani mpaka watoke shule. Saa hii niko na katoto wako mmekuta kakiosha vyombo, ako ni PP4, kakirudi mimi nabaki huku peke yangu. Hiyo ndiyo maisha yenye ninakaaga.
Kabla hujalemewa na ugonjwa, wakati ulivyokuja hapa Gioto, ulikuwa unafanya nini kupata riziki yako ya kila siku, kupata chakula ya hawa watoto?
Hata nikikuja, wakati nilikuja hapa Gioto, hata nikiwa kwa ploti sikuwa nafanya kitu, juu sikuwa naweza kujifanyia kitu. Nilikuwa tu nakaa kwa ploti, nasaidiwa na mtu yeyote mwenye anataka kunisaidia. Sasa wakaona hapo iko shida, watu wakaungana huku Gioto wakasema nijengewe hapa. Chifu ndiye alisema nijengewe hapa, nitoke kwa ploti juu siwezi lipa, sipati pesa za kulipa. Na niko na watoto wadogo
Wale wakubwa ambao hawako shule wanafanya kazi gani?
huko, wako huku Gioto, wako tu Gioto. Ndio kazi yenye wanaokotaga yenye wanapata, halafu wanauza.
Na baba wa watoto yuko wapi?
Baba ya watoto tuliachanaga kitambo 2020, 2008. Nikaona maisha yangu na yeye iko gumu juu mimi niko na watoto na hataki kusaidia watoto na hataki kunisaidia, na juu mimi sina mama wala baba. Alikuwa yani matamshi yake yenye alikuwa anatoa kwa mdomo ni mabaya mabaya, lakini haya yote mimi sikuwagi naye kwa roho. Nilijua kuna mtu mwenye nastahili kumtazama, na huyo ndiye mchungaji wangu. Hata wakati niko hapa namwambia mimi nainua macho yangu kwako, wewe ndiye tegemeo langu. Na nikimwambia hivyo namuonaga, ananijibu haraka.
Hao wote umesema watu wako wote wanaishi hapa Gioto na hapo ndo wako na familia zao.
Wako tu huku kwa Kioto. Mtu anatafuta riziki yake pahali atapata. Kuna mwingine anazungusha tu matunda na mandoo hivyo. Wengine wako huku Gioto. Mwingine anazungusha mayai hivyo, alee familia yake.
Licha ya kwamba mazingira anayoishi mama ni duni ambayo wengi hawawezi yatamani, bado anaugua. Tunapumzika kidogo kisha tunarejea kwenye sehemu ya pili, Riziki Jaani ndani ya jamii yetu.